Naam.
Asema muulizaji, je, kuna njia ngapi za kupata elimu na ni ipi hadithi dhaifu?
Njia za kupata ilmu ni nyingi, lakini asli talaqi alilm min afwahi rijal, kuichukua ilmu kutoka katika vinywa vya mashekhe. Shekhe anasema uko pale, hujaelewa, wamuuliza, atamka herufi, waona katamkaje ile herufi. Hii ndiyo asli, na ndivyo walivyokuwa masahaba wakichukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanakaa mizunguko ya kiilmu kama hii, mpaka siku moja wakaingia watu watatu. Mmoja akaona kijiupenyu sehemu akajichomeka ili akae asikilize darsa. Mwingine aliona haya kukaa pale akajiweka nyuma. Mwingine akasimama mara huyo akatoka zake. Mtume anaendelea na darsa lake. Baada ya kumaliza darsa akawaambia, nisikupeni habari juu ya kadhia ya wale watu watatu. Yule mmoja yule aliona upenyu akaingia, ni sawa na mtu aliyejileta kwa Allah, Allah akamkurubisha. Yule mwingine aliona haya akakaa nyuma, Allah akamwona haya akamwacha kama alivyo. Mwingine akatoa mgongo akaondoka akapuuza, Allah akampuuzia mbali. Hii hadith wanasema katika maana zake kwamba targhib, Mtume anaturaghibisha vikao vya ilmu, tuvisogelee, tuviendee. Na ndiyo asli ya kwamba tutachukua ilmu kutoka kwa Sheikh, twamuona, twamsikia. Na pia kuna kuchukua ilmu kwa kusoma, na hili si la kila mtu, hili si la kila mtu. Hili lahitaji mtu ambaye tayari ana misingi thabiti ya ilmu, kwamba akachukua kitabu hiki akasoma, tayari ana misingi. Akisoma akiona batili anaiepuka, hii ni batili, huyu kakosea, huyu kadha. Lakini wasema kwamba mimi nitanunua kitabu, nitasoma. Wanasema atakayesoma kwenye kitabu peke yake atatoka peke yake. Atakayeshika kitabu akasoma peke yake atatoka peke yake. Wakasema wengine atakayesoma vitabu peke yake bila mwalimu, mwalimu wake atakuwa ni shetani kwenye kile kitabu, ndiye atakayemsomesha. Yako mambo mengi tunayaona kwenye vitabu mpaka tupate ufafanuzi wa wanawazuoni. Unakumbana na hadithi mfano, atakayeshika dhakari yake akatawadhe, hadithi tunaipata kwenye vitabu. Wakumbana na hadithi nyingine, sahaba anamuuliza Mtume juu ya aliyeshika dhakari yake lechengua udhu hili, akamwambia kiungo hicho ni sawa na viungo vyako vingine, kama vile umeshika kichwa, umeshika mkono. Kwa ukishika dhakari sasa umeshika hivyo. Huna mwalimu. Hii hadithi hii sahihi, hadithi hii pia ni sahihi. Uenda wapi? Utasema kwamba mbona sagongana hizi hadithi? Maneno yanatoka kwa Allah, maneno ya Mtume Muhammad hayagongani sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ingelikuwa hii dini yatoka kwa asiyekuwa Allah, basi mngepata ndani yake tofauti nyingi. Lakini hakuna tofauti. Tofauti ni akili yako wewe, hujaelewa. Sasa nani kukuelewesha? Ni mwana wa zuoni, hayupo. Kwa hiyo asli kuchukua ilmu kutoka min afwahi alulama, kutoka kwenye vinywa vya wanawazuoni mashekh. Na kuna kutafuta kuchukua ilmu kwa kusikia bila kuona. Mara ngapi tuwasikiliza hutuba za mashekhe, tuwasikiliza darasa zao, ni njia pia katika njia ya kutafuta ilmu. Kuna aliman, kun aliman au mutaalliman au mustami'an wala takun rabi'an fatahlik. Kuwa mwenye kujua au mwenye kujifunza au mwenye kusikiliza, wala usiwe mtu wa fungu la nne. Si alim wala hujifundishi wala husikilize ilmu, utaangamia. Naam.
Auliza muulizaji, kama mtoto wa Kiislamu atakuwa kazaliwa nje ya ndoa lakini akawa na mwongozo wa dini ya Kiislamu, je, kama atamwombea dua mzee wake au wazazi wake, Allah ataikubali?
Allah atamkubalia huyu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa atakapomwombea mama yake, atakapomwombea mama yake, yani dua ya mtoto kwa mzazi wake. Huyu mzazi wake ni huyu wa kike peke yake, huyu wa kiume si mzazi wake, kwa kuwa hakuwa kisharia. Ila akimwombea kama tunavyoombea waumini wengine sawa, Kama vile tunavyokwenda kwenye makaburi, kuna watu wamekufa pale, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, mfano Allah wasamehe waliotangulia na waliobaki. Antum salafuna wa nahnu bil athar, antum mutaqaddimuna wa inna insha Allah bikum lalahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah, tumeomba Allah atuafu sisi na awaafu nyinyi, sawa. Lakini asiombe kwa maana kwamba namuombea mzazi wangu wa kiume. So baba yako huyo kisheria, mzazi wako ni yule wa kike, na ndiye mzazi utakayemrithi wa kike.